Hello, my name is Angel Nyigu. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Wewe unamasiana na ndege nini wewe? Wewe unafikiri ndege kama ST unaenda kununua tu pale kwa mkopo, unaweza kupewa kwa mkopo ukaacha nini pale, acha nyumba ukaondoka nayo. Ndege hata ya nyumba huwezi kuacha ukapewa ndege. Cash money.
Anasema kwamba anaanza na ndege 5.
Anazo?
Anaanza na ndege 5.
Ndege gani? Kampuni ipi? Mbona hajasema kampuni gani? Tukaenda na deep. Kampuni ipi?
Kwani kuwekeza kwenye ndege ni uongo?
Ndio nakuuliza wewe mwandishi, kampuni ipi sasa aliyowekeza yeye? Kwa sababu lazima utuambie na kampuni aliyowekeza. Ndege sawa, ndege kampuni gani nakuuliza wewe? Kwa sababu niweze kujibu swali lako unajua kampuni aliyowekeza.
Si ndio ameanza mchakato?
Kampuni ipi? Katuambia hata kununua ndege ya kwake yeye hapa. Leo hii anatuambia anaenda kuwekeza. Basi angewekeza hiyo ndege akaenda kununua ya kwake hiyo basi. Angenunua ndege yake akapeleka pale. Bana, hii ya kwangu, ndege ya kwangu ya Wasafi. Au sio bana? Nataka niisajili hapa, ifanye kazi iende Tanga, Mbeya. Pesa ije Wasafi. Huo ndio uwekezaji. Sasa uwekezaji, ndege huna, helikopta huna, umeshawadanganya umma kwamba ukitaka kununua ndege hujanunua. Leo nataka kuwadanganya watu unaenda kuwekeza kwenye ndege. Watu wanajielewa bana. Mara ya kwanza umetuambia unaenda kununua ndege. Sawa bana? Hamna ndege.
Inakuja hiyo.
Inakuja, inakuja. Inakuja, inakuja. Inakuja, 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 inakuja. Wakakesha usiku, ndege inakuja saa 9 usiku. Uongo?
Na alisema kwamba kuna mapikipiki ya msafara wake yanakuja.
Ndege inakuja saa 9 usiku na mapikipiki na mabajaji, au sio bana, yataenda kusindikiza. Watu usiku mzima hawajalala.
Wanakesha.
Wanamsubiri Mwambino na ndege yake. Watu mpaka wamesinzia na mabando yao. Simu zimekata chaji. Mwambino huyo ana dhambi yule mtu. Akaushubua. Waandishi wakamfuata, ndege iko wapi? Akamsingizia kiongozi gani yule? Hebu nikumbushe. Nani yule?
Sema kuna jamaa mmoja anaitwa nani sijui yule.
Akampelekea bomu yule mwamba. Yaani alimsukumia zigo la lawama.
Baba kuna jamaa alifanyaje sijui mambo hayajakamilika.
Chitache?
Anasema si nani?
Tachi? Titachi, sijui titachi, tachi, sijui nani, sijui. Mafasa utanikumbusha kwenye comment. Wamenisoma?
Anasema Mr. T sijui Mr. T.
Mr.
Yeah.
T, yes, Mr. T.
Mr. T.
Mungu na maskini Mr. T anafunga huko mwezi mtukufu. Amempa bomu la watu. Mr.
Mr. T
T mwisho wa siku mafasa wanamtafuta Mr. T kwa wapi? Wakaingia internet, wakaingia blog, wameingia wapi? Mr. T jamani, wanamsaka Mr. T. Wataka wamuulize kweli Mwambino katupiga shanga la macho au la?
anawekeza kwenye usafiri wa anga.
Yaani Mwambino angekuwa angani na ile ndege yake ndio akasema nielekeze kwenye usafiri wa anga tungemuelewa.
Kwamba hapo yuko juu tayari.
Iko mawinguni.
Anaruka kama akina Davido.
Anapishana na Mkonda kule, anapishana na kunguru, njiwa. Au sio bana? Anatuona si kama kuku chini huko. Ndio ukija kusema unakuja kuwekeza kwenye anga tutakuelewa.
Kwa hiyo anunue kwanza ndege tuione.
Anunue wapi? Hana hela kununua ndege, si bida ameshanunua mtongopea ngopea Tanzania hapa mpaka atukulala siku hiyo usiku tunamsubiri yeye. Mabando mpaka akakata machaji yameisha. Simu zimeanguka kwenye matumbo yetu yange lipuka. Maana usingizi ati tumesinzia wewe mpaka simu zitadondoka tu. Ingekuwa nje mateja washakusanya zile simu naondoka nazo.
Kwa hiyo na wewe siku hiyo ukulala.
Na nalalaje sasa? Mwambie amesema kwanza helikopta.
Inakuja.
Aya, sisi ndo wale wale. Tunasubiri hicho kipi? Mwisho wa siku pu tukapita humo humo.
Sasa nakumbuka baada ya kusema kwamba ameshindwa kununua ndege, alikuja na kauli kwamba nanunua helikopta.
Ndio maana mimi kila siku naomba Mwambino aache mambo ya mdomo. Ule mdomo Mwambino, ndio maana mdomo wa Mwambino amemwambukiza Baba Levo. Hajui kituo kiko wapi. Wewe, helikopta imekushindwa, ndege imekushindwa, unaenda kuwekeza kwenye mambo ya anga, kwenye wasomi pale. Ndugu yangu, una hela hiyo?
Labda mwaka huu Diamond anaweza kaja na ndege.
Sawa, ndio mwaka huu.
Mwaka huu.
Sasa kwani mtu ongopea?
Mwaka jana mambo yaliyeyuka.
Mwaka juzi, mwaka huu
Yakayeyuka. Tunasubiri, tuko mwezi wa 4 huu.
ana namba kubwa. Mziki hamna tano ndege. Kazi yake si mziki ule? Au kazi yake kuendesha ndege? Kazi yake ni mziki, kukata viuno. Kama kina Harmonize kina Alikiba.
Ngoma ya Yatapita huenda ikampa mafanikio makubwa sana.
Samahani sana. Wewe unaona ngoma ile?
Yatakwisha, yatapita.
Wewe umesikia toka uje hapa. Kuna labda yuko chini, unasikia atapita. Hapa tulipo hapa juu unasikia atapita.
Kwa hiyo mzee wa Yatapita abadilike kitu gani?
Aache kwanza uongo. Aache kutudanganya. Kuwadanganya mafans na kuidanganya serikali. Unaposema unanunua ndege, serikali inaenda bajeti yake hapo, si ndio? Aache uongo. Atudanganye sisi, anaidanganya hadi serikali yake iliyo madarakani.
Hii jamaa na pesa yule.
Pesa za kuwadanganya warembo sawa nazo.
Kuweka wazi kwamba unakuja na ndege sio mchezo.
Sasa iko wapi? Huu mwaka wa tatu hiyo ndege iko wapi?
Wasanii wengine wanaogopa kuweka wazi vitu kama hivyo, lakini
Kwa hiyo ndege inachukua miaka 3 mpaka kuja Tanzania ukinunua. Si ndio? Mama kaingia tu. Hata siku 20 ana kaongeza zile ndege. Yeye ipo kuna game muda lini? Baba, ndege sio kama mvua. Kwamba mnaweza mkaomba Mungu akaacha ikanyesha. Ndege huwezi ukaomba tu ikaja.
okay, kwa hiyo jamaa anaomba.
Wanja. Atafute hela. Kwanza aache uongo. Pili, mdanganyifu. Tatu, mwezi mtukufu. Anatakiwa atulie. Wewe unamasiana na ndege nini wewe? Wewe unafikiri ndege kama ST unaenda kununua tu pale kwa mkopo, unaweza ukapewa kwa mkopo ukaacha nini pale, acha nyumba ukaondoka nayo. Ndege hata ya nyumba huwezi kuacha ukapewa ndege. Cash money.
Anasema kwamba anaanza na ndege 5.
Anazo?
Anaanza na ndege 5.
Ndege gani? Kampuni ipi? Mbona hajasema kampuni gani? Tukaenda na deep. Kampuni ipi?
Kwani kuwekeza kwenye ndege ni uongo?
Ndio nakuuliza wewe mwandishi, kampuni ipi sasa aliyowekeza yeye? Kwa sababu lazima utuambie na kampuni aliyowekeza. Ndege sawa, ndege kampuni gani nakuuliza wewe? Kwa sababu niweze kujibu swali lako unajua kampuni aliyowekeza.
Si ndio ameanza mchakato?
Kampuni ipi? Katuambia hata kununua ndege ya kwake hapa. Leo hii anatuambia anaenda kuwekeza. Basi angewekeza hiyo ndege akaenda kununua ya kwake hiyo basi. Angenunua ndege yake akapeleka pale. Bana, hii ya kwangu, ndege ya kwangu ya Wasafi. Au sio bana? Nataka niisajili hapa, ifanye kazi iende Tanga, Mbeya. Pesa ije Wasafi. Huo ndio uwekezaji. Sasa uwekezaji, ndege huna, helikopta huna, umeshawadanganya umma kwamba ukitaka kununua ndege hujanunua. Leo nataka kuwadanganya watu unaenda kuwekeza kwenye ndege. Watu wanajielewa bana. Mara ya kwanza umetuambia unaenda kununua ndege. Sawa bana? Hamna ndege.
Inakuja hiyo.
Inakuja, inakuja. Inakuja, inakuja. Inakuja, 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 inakuja. Wakakesha usiku, ndege inakuja saa 9 usiku. Uongo?
Na alisema kwamba kuna mapikipiki ya msafara wake yanakuja.
Ndege inakuja saa 9 usiku na mapikipiki na mabajaji, au sio bana, yataenda kusindikiza. Watu usiku mzima hawajalala.
Wanakesha.
Wanamsubiri Mwambino na ndege yake. Watu mpaka wamesinzia na mabando yao. Simu zimekata chaji. Mwambino huyo ana dhambi yule mtu. Akaushubua. Waandishi wakamfuata, ndege iko wapi? Akamsingizia kiongozi gani yule? Hebu nikumbushe. Nani yule?
Sema kuna jamaa mmoja anaitwa nani sijui yule.
Akampelekea bomu yule mwamba. Yaani alimsukumia zigo la lawama.
Baba kuna jamaa alifanyaje sijui mambo hayajakamilika.
Chitache?
Anasema si nani?
Tachi? Titachi, sijui titachi, tachi, sijui nani, sijui. Mafasa utanikumbusha kwenye comment. Wamenisoma?
Anasema Mr. T sijui Mr. T.
Mr.
Yeah.
T, yes, Mr. T.
Mr. T.
Mungu na maskini Mr. T anafunga huko mwezi mtukufu. Amempa bomu la watu. Mr.
Mr. T.
T mwisho wa siku mafansa wanamtafuta Mr. T kwa wapi? Wakaingia internet, wakaingia blog, wameingia wapi? Mr. T jamani, wanamsaka Mr. T. Wataka wamuulize kweli Mwambino katupiga shanga la macho au la?
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?